Nini?
Naomba Mungu aniponyeshe.
Hebu kidogo mwimbaji, acha kinanda kidogo. Unaumwa nini?
Naumwa masikio, macho.
Masikio na macho inafanyaje?
Nilikuwa nimepata ajali.
Yanaumaje? Yaani uwe mwazi nikikuuliza, sawa eh?
Ni kwamba nimepata ajali ya
Jicho ipi inauma?
yote.
Yanaumaje?
Nilikuwa nimepata ajali ya nyumba.
Inaumaje macho? Unasikiaje?
Nasikia kitu kama mchanga kwenye macho.
Nyosha mikono. Hiyo kitu unasema olesere sasa hivi naondoka bana. Matatizo mengine ni baadaye. Jina lako nani?
Lazaro.
Nani?
Lazaro.
Baba, asante kwa ajili ya Lazaro. Nafsi yake inairejesha na ikomboa. Pepo kipofu ondoka. Na maumivu yote na mishipa. Na mganga aliyeshikilia damu yako ninamnyang'anya wakati huo kwa jina la Yesu. Na kutamkia uone na vitu visitembee tena kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Na mambo mazuri uyaone kwa damu ya Yesu. Amen. Angalia Lazaro sasa macho yako. Sikiliza kama inatembea.
Hamna kabisa.
Hamna kabisa.
Hamna.
Hamna kabisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bibi, nini mbaya bibi? Ongea. Amekuja na nani? Njoo basi sema. Bibi ana shida gani?
Amevimba miguu, anaumwa na kifua, ana chembe ya moyo, anapata vidonda vya tumbo, anashindwa hata kula chakula.
Na mwili mzima.
Mwili mzima.
Anaitwa nani?
Esther Dora.
Estadora Makiao. Nyoosha mkono. Jina Yesu anapenda moja. Kakae tu mama. Baba, namchomoa kwenye mizimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uketie mahali pa juu, Mungu wa Ibrahimu, namwondolea mauti na wanyang'anya mizimu mama huyu, na mkomboa na kumsafisha na kumtakasa miguu akatembee vizuri. Tulia tu bibi, tulia bibi, kwa damu ya Yesu. Vidonda vya tumbo, nyosha mikono bibi, kwa jina la Yesu. Fungua mdomo, meza, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu wa Ibrahimu. Nakushukuru Mungu kwa kuwaleta watu wote ninawapenda kama ulivyonituma, nami nakushukuru kwa damu ya Yesu. Mwili uwe mwepesi katika jina la Yesu. Amen. Haya, mwingine. Mungu, nguvu, nguvu ya ajabu, damu ni
Jina langu ile Sinambo, natoka Manyara. Mimi upofu wangu macho imekwisha, kichwa kinauma, kiuno kinauma, najikuna usiku mpaka leo miaka 6. Sioni mwili wowote, kinataka nitembea mgongoni kama ile kitu nyeusi, mwili wote. Nguvu yangu imekwisha kabisa. Ndio naomba nifike kwenye madhabahu ya Yesu. Yesu aliponya kabisa, niwe mtoto wake, sio mtoto wa shetani. Yuko
Amekuja na nani?
watu watatu.
Aisee, unaondoka naye sasa hivi mzuri vizuri kabisa, na nyama naenda kuchoma na kula. Sogea hapo. Sogea mtu kwanza. Au huyu mniache kwanza moja. Hebu rudia tena. Nini mbaya?
Kichwa wacha kichwa, mande inajaa juu, alafu macho hayaoni, mgongo unauma, usiku najikuna mpaka saa 7 na bakora mgongoni, silali, nakuja kulala saa 7.
Nyosha mkono. Jina lako nani tena?
Naomba Yesu anisaidie kabisa, niwe mzuri kama mzee huyu aliwauza kabisa, nitembee niwe naona watu, sio kutembea watu giza giza.
Unaitwa nani jina lako?
Haya ni mambo kutoka Manyara.
Elias Mambo kutoka Baba, niangalie. Nakushukuru Baba kwa ajili ya kumleta Elias. Hajanifuata mimi, nimekufuata wewe Yesu. Amekuja kama alivyo, hataondoka kama alivyo.
Na kufufua Elias na kurudishia nafsi yako nyota yako, maana ulikwisha kufa. Walikuwa wanakutupia misukule kwenye maduka, sehemu mbalimbali, mashamba, na kuita njoo. Naondoa kifo, narudisha ngozi yake, nywele zake narudisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naondoa giza, naondoa pepo kipofu. Utaona hapa hapa fulu. Kichwa kiwe kizima kuanzia sasa. Na mzimu wa ukoo wenu unaokuita ninaulipua kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa hivi nimekugusa, utajikuna tena. Na nyumba yako ninaitoa ambayo imefanywa kaburi. Na wachawi aliyekuloga, utasikia tu mtu huko amki, amki wala atembei, ndio huyo huyo aliyokutendea wewe, liwe juu yake mwenyewe Bwana. Au mnataka Elias, na kutamkia, angalia dunia nzima sasa. Imani ya namna hiyo nataka
Anisaidie wote. Yesu anisaidie kabisa.
upate mke.
Na Roho Mtakatifu anisaidie. Unaona sasa nilikuwa na shida kupanda hapa.
Hebu mwacheni atembee. Sasa hivi mnatembea. Wewe sogeni pembeni. Sogea. Haya, tembea sasa, angalia mpaka nje. Kimbia. Angalia kabisa. Nenda. Nenda Yesu. Elias, twende, njoo, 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 njoo. Njoo, njoo. Hivyo hivyo tarudi. Angalia mpaka nje. Angalia. Angalia huko nje. Mchezee Yesu. Angalia, unaona vizuri huko nje? Angalia, unaona watu?
Na sasa hivi wote naona vizuri. Naona sana sana. Sina tembea miaka 6. Mimi sikutembea, nilikuwa natembea na hii miaka 6. Leo ndio nimetembea miaka 6 na kazi nyumbani.
Unataka nyumbani.
Naona kazi nyumbani. Kuna wako wangu hapa. Wako siku wawili hapa. Ndio nanisaidia mimi nyumbani maisha hamna kwenda kuchunga. Na kwenda mimi nafanya.
Unakwenda hivi?
Nilikuwa sioni watu macho.
Haya. Bado nitakuombea dakika nyingine, tulia.
Miguu na kifua na mikono inakufa ganzi.
Kwanza weka mikono yako hapa kwenye mkono wangu. Maajabu, ametenda maajabu, sifuni jina lake. Ametenda nani? Bwana Yesu. Ajabu, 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 ajabu. Baba wewe. Haleluya. Bibi, angalia mikono yako sasa kama ina ganzi tena.
Sioni.
Ufanyaje?
Sioni miganzi.
Imeenda wapi?
Inauma.
Iko tena?
Hamna, imepoa.
Haya. Uliliani? Wewe ni kabila gani?
Mimi Mnyiramba.
Uliliani?
Iza nyamula ile yani.
Izadu.
Eruka.
Izadu. Wanyiramba, haleluya. Mupo. Wanyaturu, Wachaga na wengine wote, mbarikiwe na Bwana Yesu. Haya, kakae. Haya, kuja bibi, njoo njoo njoo.
Hebu tembea, angalia sasa. Kama iko, angalia. Iko shida? Haya, nikisha kushika imekwisha. Haleluya. Haya, na wewe bibi nini?
Mimi Yesuba Gerson naumwa kila pahali, mguu, kichwa onekani, macho.
Miaka ngapi sasa? Muda gani sasa?
Mwaka.
Ulishaenda kwenye maombi?
Nimekuja siku moja.
Weka mkono wako hapa. Baba, angalia tena mwili wako. Angalia vipi. Cheki pale ilikuwa inauma.
Kasi kasi, ana kasi kila pahali.
Iko tena ganzi? Angalia kwanza ganzi. Naenda moja moja.
Asante Yesu.
Haya, ngoja nikushike na mguu yangu bibi yangu. Asante Bwana Yesu. Angalia na miguu yako bibi sasa. Mimi ni mjukuu wako. Angalia, angalia kila nataka ubebe ndoo. Iko tena?
Kwa mgongo.
Ah, umesema mguu kwanza iko shida tena? Haya, sasa nimeshika hapa. Angalia tena mgongo. Fanya fanya hivi, cheza cheza pale. Haleluya. Haya mzee njoo. Sema mzee.
Niko na huyu mtoto wangu ambaye tumetoka Manyara pamoja na hao wazee. Huyu mtoto wangu anaumwa, hata mimi pia naumwa.
Ni kweli.
Ndio tunaumwa wote.
Nini anaumwa? Nataka useme, sio kwamba sijui, najua kila kitu.
Upele unatusumbua sana katika ukoo wetu.
Nyosha mkono. Anaitwa nani?
Anaitwa Dorcas.
Dorcas, niangalie. Niangalie, niangalie mwana wa Mungu. Huyu ni daktari. Sawa mzee? Namrudishia kipaji chake kwanza kiliibiwa. Mengine nitapiga baadaye kwa sababu kwenye mji unakaa wachawi wengi. Wewe niachie hiyo, sawa? Umekanyaga hapa kule mambo haiendi tena. Asante Bwana Yesu, mapele yakauke kuanzia sasa. Nyosha nawe mkono. Nyosha yote. Nawe na kuondolea kifo. Hawatakutumikisha msukule. Kuanzia sasa utashika pesa na machozi hautalia tena. Ukuja bure, Mungu akubariki. Na wewe unaendelea kusikiliza Radio Sunrise. Unasikilizaga? Kila napoongea pale wewe sikiliza, hata kama ni mbali mimi nawaombea.
Ndio nitasikiliza.
Haya, ubarikiwe. Hii kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwaombee wote. Bwana Yesu asifiwe. Ametenda maajabu. Nyosha mikono. Maajabu. Bwana Yesu maajabu. Sifu. Haya mzee, nini mbaya?
Ninashindwa kuzungumza yani.
Unaitwa nani jina lako?
Naitwa John.
Nyosha mkono. Nyosha yote. John, niangalie. Baba, asante kwa ajili ya John. Ninamkomboa, namrejesha, nafungua koo lake na sauti yake iliyofukiwa kwenye chupa ninaipasua. Nyosha mikono John. Siogope. Na kuvua mavazi yote na nataka kutoa kafara ili wapate kipara chako kupatia pesa wapati tena katika jina la Yesu. Fungua mdomo. Meza. Fungua koo lako lote kwa damu ya Yesu. Mengine nitakuombea baadaye. John, sawa? Ngoja kwanza. Najua vingine siwaambia, acha niombe tu mwenyewe. Vingine nikwambia utalia, acha tu nipigane mwenyewe.
Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Naombea wote. Baba, katika jina la Yesu, funga macho yako, mwangalie Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya watoto wako. Ninaondoa kila aina magonjwa, magonjwa yaliyo kwenye sehemu za siri, magonjwa yasiyoonekana kwa macho na nyama na vipimo vya wanadamu, ninayaondoa na yanayoonekana. Malaria, majini, mapepo, Lucifer, waliologwa na watumishi wanataka kutolewa kafara, kunyang'anywa nyumba, mali zao, ninatikisa, ninavunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maneno mabaya, majina yote uliyoitwa ukalaaniwa na Biblia ya kipepo, ninayafuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uliofarakanishwa na watoto wako, hayo magonjwa wakatupwa kwenye mji wako, ninayaondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nafsi zote ninazirejesha kwa damu ya Yesu na kutamkia uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu yoyote iondoke ndani yako kwa jina la Yesu. Nguvu za giza nazilipua kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, toka kwa jina haraka. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Watumishi, peleka saidia roho. Ametenda. Hata huyu. Acha kuchoka huyo. Usiogope. Waweke hapo. Ametenda. Peleka ndani. Tenda maajabu.